Wewe ambaye umekuwa na migogoro au kufukuzwa na mabosi, au wewe bosi ambaye umekuwa na migogoro au ukiachwa na wasaidizi wako na haujui sababu, hujui nini ufanye, usijali. Fuatana nami katika somo hili kutoka kwa Andygunyu ninayezungumza kuhusu msaidizi na bosi wa pumziko. Kwa kuwa katika somo hili wewe ambaye ulikuwa unaachwa na wasaidizi utapata pumziko la kuachwa. Wewe ambaye ulikuwa unafukuzwa na mabosi utapata pumziko la kufukuzwa. Wewe ambaye ulikuwa na migogoro na vita na wasaidizi wako au mabosi zako unapata pumziko la migogoro hiyo, pumziko la vita hiyo, pumziko la manyanyaso hayo, pumziko la jinsi yoyote ile, popote pale ulipo. Wewe ambaye ulikuwa haujui sababu kwa nini unafukuzwa na mabosi, kwa nini una migogoro, kwa nini unaonewa, kwa nini uko hivyo na mabosi hao, utapata jibu. Wewe bosi ambaye ulikuwa unajiuliza kwa nini unaachwa na wasaidizi ingali unawahitaji, kwa nini unafanyiwa hivyo na wasaidizi wako, muda mwingine unanyanyaswa. Ni bosi lakini unanyanyaswa, ni bosi lakini unadharauliwa, ni bosi lakini unafanyiwa mambo hayo, utapata jibu. Kwa hiyo usijali popote pale ulipo, fuatana nami. Na bila shaka twende moja kwa moja katika somo husika na ujue sababu kwa nini. Kwani sababu ya migogoro kati yako wewe na bosi wako au wewe bosi na wasaidizi wako, sababu si wewe wala huyo msaidizi wako, kwa kuwa msaidizi wako ndivyo alivyo, bosi wako ndivyo alivyo. Kwa hiyo hakuna sehemu ya kutafuta kwamba ulikosea wapi. Bosi wako ndivyo alivyo, na wewe msaidizi ndivyo ulivyo. Kufukuzwa, kuwa na migogoro, wewe bosi ndivyo ulivyo. Kuachwa, kuwa na migogoro na mambo yote, ubosi wako huo ndivyo ulivyo. Na kufanya tatizo kuu, ulimkosa msaidizi au bosi wa pumziko, ndio tatizo kuu. Usihangaike na kuteseka juu ya yote hayo, ila tambua tatizo, umemkosa bosi au msaidizi wa pumziko. Na kufanya kwa wewe leo kulisikia somo hili, unampata msaidizi wa pumziko na unampata bosi wa pumziko, na kufanya popote pale ulipo upokee pumziko la ubosi huo, upate pumziko la usaidizi huo. Sasa bosi au msaidizi wa pumziko yuko vipi? Kwa kuwa Katika pumziko, bosi na msaidizi wa pumziko sifa zao zinafanana. Sifa zao zinafanana na wana sifa kadhaa za kuwatambulisha kwamba huyu ni bosi wa pumziko, huyu ni mfanyakazi, ni msaidizi wa bosi wa pumziko. Huyu ni bosi wa pumziko, huyu ni msaidizi wa pumziko. Wana sifa zao zinazofanana. Sifa ya kwanza, wana lengo linalofanana. Ndio sifa ya kwanza ya bosi na msaidizi wa pumziko, wana lengo linalofanana. Sifa ya pili, wana njia zinazofanana. Wana njia inayofanana ya kuishi. Tatu, wana thamani inayofanana, ikimaanisha kwamba thamani alionayo bosi ipo sawa sawa na thamani alionayo msaidizi wake. Hizo ndio sifa kuu tatu za bosi na msaidizi wa pumziko: lengo linalofanana, njia inayofanana, thamani inayofanana. Kwa hiyo swali la kujiuliza kabla sijaenda mbele zaidi, je, kati yako wewe na bosi wako au wewe bosi na msaidizi wako, lengo lenu limefanana? Pili, njia yenu imefanana? Tatu, thamani yenu imefanana? Hizo ni maswali ya kujiuliza matatu. Kwa kuwa msipokuwa na lengo linalofanana, hakuna bosi wala hakuna msaidizi. Mkikaa sehemu na malengo mawili tofauti, hakuna kazi wala hakuna bosi wala hakuna msaidizi, bali ni jinsi hivyo unavyotazama kuachwa au kufukuza, kwa kuwa unakuwa hauna msaidizi, wala wewe msaidizi unakuwa hauna bosi, kwani malengo yenu yako tofauti. Ingawa bosi na msaidizi wanabidi kuwa na lengo moja. Sasa, kabla ya kutafuta bosi, kabla ya kutafuta msaidizi, jiulize kwanza wewe, lengo ili ukutane na msaidizi au bosi mwenye lengo hilo hilo ulilo nalo. Ukiwa na lengo la mshahara, wewe msaidizi, basi na bosi wako tambua lengo lake ni hilo hilo, mshahara kutoka kwako. Ndio. Ukiwa lengo lako ni mshahara kutoka kwa bosi, tambua bosi wako lengo lake ni hilo hilo, mshahara kutoka kwako. Ndio. Ndio maana kabla ya kuwa na msaidizi au bosi, jiulize lengo lako ni lipi. Ikiwa lengo lako la kuwa na msaidizi au bosi ni kupata kitu fulani, tambua msaidizi wako lengo lake ni hilo hilo, kupata kitu hicho kwako. Bosi wako lengo lake ni hilo hilo, kupata kitu hicho hicho kwako. Ndio. Kwa hiyo ujue hapo ulipo kwa huyo bosi wako, hilo lengo lako kwa bosi wako ndio lengo la bosi wako kwako. Hicho unachotaka kukipata kwa bosi wako ndicho hicho hicho bosi wako anachotaka kukipata kwako wewe. Hicho hicho. Hicho hicho unachotaka kukipata kwa mume huyo ndicho hicho hicho mume anachotaka kukipata kwako. Tambua hilo lengo. Na unampata msaidizi si kwa kulitambua lengo lake, kwa kulijua lengo lako. Kwa kuwa msaidizi huyo anaishi katika lengo lako, kwamba unachokitaka kwake ndicho anachokitaka kwako. Bosi wako huyo anachokitaka kwako, unachokitaka kwake ndicho anachokitaka kwako. Ndio. Tambua hilo lengo. Na ndio maana lengo la pumziko la msaidizi na mfanyakazi wa pumziko limebaki kuwa ni kuishi pamoja. Kwa kuwa kile unachokihitaji kwa bosi ndicho hicho hicho bosi anachokihitaji kwako. Kile ambacho unakihitaji kwa msaidizi wako ndicho hicho hicho msaidizi anachokihitaji kwako. Ndio. Lengo lako kwa msaidizi ni wewe kumuibia. Tambua, ndio lengo la msaidizi kwako wewe bosi. Ikiwa lengo lako msaidizi wewe ni kumuibia bosi, tambua ndio lengo la bosi hivyo hivyo alilonalo kwako, kukuibia. Ndio maana mwisho wa siku mmebaki na lengo moja, kuishi pamoja. Kwani unachomuibia bosi kitabaki kwa bosi, unachomuibia mfanyakazi kitabaki kwa mfanyakazi. Ndio maana tumebaki na lengo moja linaloitwa kuishi pamoja. Ndio lililo lengo la msaidizi na mfanyakazi wa pumziko, kwa kuwa malengo yao yameendana. Ndio najua unakuwa unajificha jificha kwamba bosi akae vibaya umuibie. Ndivyo na bosi anavyokufikiria hivyo, kwa kuwa lililo lengo lako ndilo lililo lengo la bosi. Kwa hiyo kilichobaki hapo, mnaishi tu pamoja, ndio lengo kuu.
Na kwa jinsi hiyo ndio inafanya yote yanayozidi kuongezeka hapo yazidi kuwaweka pamoja katika lengo hilo. Ikiwa lengo lako ni kumpindua bosi wako, basi ndivyo lililo lengo la bosi wako kukupindua wewe. Anakiona kitu ulicho nacho. Ikiwa lengo lako wewe bosi kumpindua msaidizi wako, ndio lengo la msaidizi wako kukupindua. Kwa hiyo mna malengo yanayofanana, ndio maana limebaki ni lengo limekaa moja, kuishi pamoja. Katika sifa hiyo moja ya mfanyakazi, msaidizi na bosi wa pumziko lilivyo ni kuishi pamoja katika lengo moja. Sifa ya pili ni njia ya kuishi iwe moja, na njia ya kuishi ni lazima iwe moja kati ya bosi na mfanyakazi au msaidizi wake. Na njia hiyo ni ile njia ya yale malengo, kama ilivyo njia ya bosi, ya lengo la bosi ni kukuchukulia hicho kitu. Anakuchukuliaje? Njia yako ya wewe kwa huyo bosi, kama ulihitaji kumsaidia au kumwibia, njia ipi unatumia kumwibia? Kwa kuwa jinsi unavyofikiria kumwibia ndivyo yeye anavyofikiria kukuibia. Jinsi unavyomuibia ndicho anachokuibia kwa kiasi kile kile. Ndio maana njia zinabidi zifanane. Kiwango anachokuchukulia ndicho kiwango unachomchukulia. Ndio maana zimeitwa njia zinafanana, kwa kuwa kiwango kile kile unachomchukulia ndicho kiwango kile kile anachokuchukulia. Kiwango kile kile unachomfanyia ndicho kiwango kile kile anachokufanyia. Ndio, na hiyo ndio imeitwa njia inayofanana ya jinsi ya bosi wa pumziko na msaidizi wa pumziko wanavyoishi. Njia ile ile ambayo unajificha usionekane ndio njia hiyo hiyo ambayo anajificha asionekane. Njia hiyo hiyo ambayo unatumia kumzalia mume ndiyo njia hiyo hiyo mume anayotumia kukuzalia wewe. Hiyo hiyo njia hiyo hiyo unayotumia kumpiga mume, kumpiga mke, ndiyo njia hiyo hiyo mke au mume anayotumia kukupiga. Njia imefanana, na ndio maana katika pumziko imeitwa njia ni msimamo. Kwa hiyo, kwa kuwa malengo yenu ni kuishi pamoja, kinachobaki ni msimamo. Ndio njia ya kuishi. Njia yako ni kazi, lengo lenu ni kazi, ni msimamo wa kazi. Simamia kazi. Lengo ni uzao, simamia uzao. Lengo lako la kuwa na msaidizi ni hilo, simamia hilo, kwa kuwa ndio maisha, ndio mnaishi, na kamwe hautakimbiwa wala hautafukuzwa na msaidizi au bosi wako huyo. Msimamo, simamia katika msimamo.
Na kwa jinsi ya kusimama katika msimamo, ndiyo njia ya bosi na msaidizi wa pumziko wanavyoishi. Ndiyo, malengo yamefanana, njia zimefanana. Na kitu cha tatu, sifa ya tatu, sifa ya tatu ni thamani zinazofanana. Ni lazima msaidizi wako awe na thamani inayoendana na jinsi vile wewe bosi ulivyo. Ni lazima bosi wako awe na thamani inayoendana na jinsi vile wewe ulivyo. Haijalishi umejificha katika mavazi hayo kwamba unaonekana ni mchafu mchafu. Katika pumziko hakuna kichaka cha kujificha wewe msaidizi. Katika pumziko hakuna kichaka cha kujificha wewe bosi. Tambua thamani ulionayo, mali ulizonazo zipo sawasawa alizonazo msaidizi wako, huyo anayekusaidia. Kiwango cha mifugo ulichonacho kipo sawasawa na kiwango cha mifugo alichonacho msaidizi, ili kila mfugo wako huyu mmoja awe na msaidizi wake. Kiwango cha thamani ulionayo mume ndicho kilicho kiwango hicho hicho cha thamani alionayo mke. Haijalishi mke atajificha vipi, ajifanye dhaifu, ajifanye ajui, ajifanye anajua, kiwango hicho kinafanana. Kwa kuwa mfano ni mdogo, ndoo ya maji inabeba maji sawasawa na jinsi ilivyo, haiwezi kubeba zaidi au pungufu. Ndiyo maana ya ndoo kuwa ni msaidizi wa maji na maji msaidizi wa ndoo. Thamani zimefanana. Kwa hiyo haijalishi mke atajitetea vipi, yeye ni dhaifu, yeye yuko hivi, thamani yake, vitu alivyo navyo, mali alionayo, utajiri alionao, afya alionayo, kizazi alichonacho, chochote alichonacho kipo sawasawa na jinsi vile wewe mume ulivyo. Haijalishi wewe mume utajificha katika kichaka cha misuli yako. Misuli hiyo ulionayo, chochote ulichonacho kipo sawasawa kwa thamani alionayo mke, ipo sawasawa na mke alivyo. Unasema wewe ni tajiri, utajiri wako huo upo sawasawa na utajiri wa mke huyo alionao, upo sawasawa na utajiri wa mtoto huyo mdogo alionao, upo sawasawa na utajiri wa wanyama hao ulionao, upo sawasawa na utajiri wa mashamba hayo ulionayo, upo sawasawa na thamani ya msaidizi wako, upo sawasawa na thamani ya bosi wako. Kwa hiyo hizo ndio sifa za msaidizi wa pumziko. Kwa hiyo wewe bosi, popote pale ulipo, unapomwona msaidizi huyo, tambua vitu alivyo navyo vipo sawasawa na ulivyo navyo, ndio maana uko naye hapo.
Haijalishi amejificha wapi na wewe uko vipi. Amekuwa vile ili wewe uwe hivyo. Amekuwa msaidizi ili wewe uwe bosi. Amekuwa bosi ili wewe uwe msaidizi. Kwa kiwango kile kile ulivyo wewe bosi, ndivyo kiwango kile kile alivyo yeye msaidizi. Kiwango kile kile ulivyo navyo wewe bosi, ndicho kiwango kile kile alivyo navyo yeye msaidizi, kuvisaidia kila kimoja, kila kitu ulicho nacho wewe bosi. Hizo ni sifa za msaidizi na bosi wa pumziko. Ndio maana nakwambia usijidharau popote pale ulipo. Lengo ulilonalo ndilo alilonalo bosi wako. Lengo ulilonalo ndilo alilonalo msaidizi wako. Njia ulionayo ndiyo alionayo msaidizi wako. Njia ulionayo ndiyo alionayo bosi wako. Thamani ulionayo ndiyo alionayo bosi wako. Thamani ulionayo ndiyo alionayo msaidizi wako, na ndio maana mnakaa pamoja. Ndio, haijalishi bosi anakuambia nini, msaidizi anakuambia nini, lengo lenu ni moja, kukaa pamoja. Njia yenu ni moja, msimamo wa jinsi ulivyo, wa maisha yako, wa lengo hilo la kukaa pamoja. Kwa thamani moja ulionayo, kwamba thamani yako ipo sawa sawa na thamani ya bosi. Amekuwa bosi ili wewe uwe msaidizi. Umekuwa msaidizi ili yeye awe bosi. Basi popote pale ulipo, umepokea pumziko la usaidizi, umepokea pumziko la ubosi, umepokea pumziko la manyanyaso, umepokea pumziko la kunyanyasa, umepokea pumziko la vita, umepokea pumziko la kupiga, umepokea pumziko la kupigwa, umepokea pumziko la popote pale ulipo katika maisha yako. Nimeachilia pumziko hili pasipo kujalisha uko wapi. Umepokea pumziko la ukilema, umepokea pumziko la upofu, umepokea pumziko la ugonjwa, umepokea pumziko la udhaifu, umepokea pumziko la vita, umepokea pumziko la amani, umepokea pumziko popote pale ulipo katika jinsi yoyote ile ulivyo. Nimeliachilia pumziko hili na limekuwa kwako, kwa wewe leo kujua bosi na msaidizi wa pumziko na kuupokea ubosi na usaidizi wa pumziko kwa kuyajua na kuyasikia haya. Basi nimeishia hapa sehemu hii. Basi usikose sehemu zinazofuata. Subscribe channel hii ya Andygunyu, washa kikengele cha taarifa kwa ajili ya masomo yanayofuata ukiwa umejiungamanisha zaidi na mimi Andygunyu, tukiishi maisha haya ya pumziko. Nimeachilia pumziko kwako na limekuwa.